Lengo letu analo mwenyekiti wetu wa jukwaa, ndiye msemaji wa jukwaa. Kwa hiyo bila kupoteza muda nimkaribishe mwenyekiti wa jukwaa letu la walemavu Tanzania, la wanasiasa walemavu, ndugu Mheshimiwa sana Ndonge Saidi Ndonge, ili aweze kutuambia ni nini hasa kilichotuleta hapa leo na ajenda kuu ya leo ni kitu gani. Karibu Mheshimiwa mwenyekiti. Karibu sana.
Asante sana, asante Mheshimiwa Katibu wa Jukwaa la Siasa la Watu Wenye Ulemavu Tanzania, ndugu yangu Wanasiliwa. Kama alivyotanguliza kusema katibu kwamba mimi naitwa Ndonge Saidi Ndonge, natokea AAFP, lakini leo nipo hapa ni mwenyekiti wa Jukwaa la Siasa la Watu Wenye Ulemavu Tanzania, ndio mbeba maono. Sasa ndugu waandishi wa habari, kwamba tumekuja hapa leo kwanza kujitokeza, kujitambulisha kwamba sisi wanasiasa wenye ulemavu tupo na tupo kwenye vyama. Maana yake nini sasa? Kwamba tumeanzisha hili jukwaa ni kama gundi. Jukwaa hili sasa ni kama gundi kwa sababu kumetokea na dhana ya kuona kwamba hata kama tunafanya hatuonekani kwenye tasnia mbalimbali, hatuonekani kama tupo, labda kwa sababu ya uchache ama vipi. Kwa hiyo tulikuja na jambo la kuanzisha jukwaa la watu wenye ulemavu Tanzania, yani jukwaa la siasa la watu wenye ulemavu Tanzania. Nia na madhumuni sasa tujirasimishe rasmi kama wenzetu makundi mengine walivyojirasimisha. Tunaamini kwamba wapo watu ambao wanaonekana ni wanasiasa pase, lakini wapo kama vile wanawake, lakini wapo vijana, lakini watu wenye ulemavu tumekosekana kuonekana uwepo wetu ndani na nje. Kwa hiyo watu wanaweza kuona Ndonge yuko FP, mwingine nani yupo kwenye chama kingine. Kwa hiyo tumekuja na wazo hili kwamba tuanzishe jukwaa ambalo ndo litakuwa jukwaa letu la wanasiasa wenye ulemavu. Tutakuwa tunasemea mambo yetu humu, kwa sababu huko kwenye vyama huko kwenye kwingine hatujapata uwanja mpana wa kisiasa wa kufanya, na hata kama tunafanya tumeonekana bado hatushirikishwi kwenye ngazi ya maamuzi, na hiyo ndo madhumuni yetu. Na tunapozungumzia wanasiasa kushirikishwa katika ngazi ya maamuzi, maana yake tunazungumzia kwenye mamlaka ya kiserikali, na nyinyi wote ni mashahidi kwamba ngazi za kiserikali za siasa zipo ofisi mbili, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huko ndo ambapo mamlaka za kisiasa zipo. Na sisi mpaka leo tangu tuanze kwenye siasa, ianze siasa nchi hii mpaka imekuja vyama vingi, tangu chama kimoja mpaka vyama vingi, bado tumeona ushiriki wetu, ushirikishwaji wetu kwenye ngazi za maamuzi haupo na hawataki uwepo kwa njia moja ama nyingine. Na hiyo imefikia sasa tufanye maamuzi haya kwamba tuanzishe hichi chombo, na hichi chombo sasa tunakirasimisha rasmi kupitia mamlaka zilizopo. Tena tunaamini kabisa serikali itatuona na lengo letu la kushirikishwa litafikia hapo, kwa sababu watu wenye ulemavu nchi hii tumekuwa hatuna ngazi kubwa ya maamuzi, yani hatuna vile vyeo vikubwa vya ngazi ya maamuzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mikutano mbalimbali inayofanyika na vikao mbalimbali vinavyofanyika, uwepo wetu, ushiriki wetu unakuwa haupo. Kwa hiyo tunaamini sasa kwa kuanzisha chombo hichi na kwa kujieleza kwamba sisi tunahitaji nini, inawezekana hawajui tunahitaji nini, lakini kwa kueleza kwamba tunahitaji nini watajua kwamba hawa wanasiasa wenye ulemavu wana mahitaji 1, 2, 3, na naamini itatekelezeka. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona kwamba nchi hii ilikuwa na ukwamo wa kisiasa kwa miaka takribani kama 7 kama sio 6, lakini ilipokuja serikali ya awamu ya 6 iliamua kutoa huo mkwamo, na ilipoamua kutoa mkwamo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kuweka kamati mbalimbali ili kutatua huo mkwamo wa kisiasa, na ikatokea kitu kinaitwa kikosi kazi cha rais ambacho kilipewa mamlaka na rais kuchukua maoni, kuyachambua na kupeleka ripoti, na hatimaye ilipelekwa hiyo ripoti kwa Mheshimiwa Rais. Na siasa ya nchi hii mpaka sasa bado kuna michakato mingi inafanyika kutokana na ripoti ya kikosi kazi. Sisi kama watu wenye ulemavu, wanasiasa, tumejaribu kuipitia hii ripoti ya kikosi kazi, ni ripoti ya rais ya kikosi kazi. Tumeona imetuacha. Tumeona imetuacha. Lakini tukawa wavumilivu tena kuona kwamba wametuacha kwa bahati mbaya ama imekuwaje, lakini tunaona sasa trend linatuacha kwa sababu mambo yanaenda na hakuna kitu ambacho sisi tunashirikishwa kwenye nchi hii. Katika mambo yote ya kisiasa hatushirikishwi, na kama tutashirikishwa, tunashirikishwa kwa vyeo tofauti na wenzetu makundi mengine wanashirikishwa kutokana na jinsi ya muonekano au jinsi yao au jinsia wenyewe wanasema. Sasa kimsingi kabisa tukaamua na sisi tupitie sasa ripoti ya kikosi kazi. Ripoti ya kikosi kazi tulipoipitia tukaona kwamba yanayotokea kutokana na uchambuzi ama maoni ya kikosi kazi. Kwa hiyo tumeona leo tuvunje ukimya na tuje mbele yenu, tuje kuwaeleza kwamba kama waathirika, basi sisi tumekuwa waathirika wa kisiasa wa nchi hii. Hata pale palipotafutwa ufumbuzi sisi bado tumeachwa. Na hiyo tunajikita, ndugu waandishi wa habari, wenyewe nyinyi mnajua kwamba kikosi kazi kilitimia, kilichaguliwa na kilichaguliwa watu wengi, wanasiasa, maprofesa na watu ambao washawahi kushika nyadhifa ofisi nani kwenye serikali hii. Lakini mwisho wa siku mapendekezo alotoka nayo hayakuwa rafiki kwetu, au sio mapendekezo ambayo yanatufeva sisi kwa muda mfupi. Wametuweka bakaa kwa muda mrefu, lakini hata hiyo muda mrefu tunaona kama vile bado wanatuacha. Mfano, ndugu waandishi, leo ukienda kwenye kikosi kazi ukurasa ule wa 108 mpaka 109, ambao 108 pale kwenye 636 wenyewe wamesema ni uchambuzi wa kikosi kazi. Pale mimi kama mwenyekiti umenisikitisha sana na nimewashirikisha na au nikiwasoma kikosi cha ripoti, kikosi kazi cha rais ambayo imepeleka hayo maoni kwenye uchambuzi baada ya maoni mengi kutolewa na sisi wenye ulemavu kushiriki mule, wanasiasa kutoa maoni yetu, lakini wao wamekuja na uchambuzi ambao kama unausoma unaamini kabisa watu wa nchi hii au watendakazi wa nchi hii waliopewa mamlaka hawana nia ya maksudi ya kuwashirikisha watu wenye ulemavu katika ngazi ya maamuzi. Pale kwenye ule ukurasa ukiusoma katika 636 wenyewe wamesema ni uchambuzi baada ya maoni, wanasema kwamba
Okay, naomba nisome hicho kipengele kwa niaba ya mwenyekiti. Mwenyekiti ataendelea kuchambua baadaye. Nasema na nukuu 6.636 uchambuzi. Kuna maoni ya wadau kwamba sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 irekebishwe kuweka kifungu kinachowajibisha vyama vya siasa kujumuisha watu wenye ulemavu kwenye shughuli. Changamoto ya utekelezaji wa swala hili ni kuwa kila chama cha siasa kinapaswa kuwa na wajumbe wawili katika baraza la vyama vya siasa. Kati ya wajumbe hao mmoja anapaswa kutoka Tanzania Zanzibar na mwingine Tanzania Bara, na wote wanapaswa kuwa ni viongozi wakuu wa kitaifa wa chama. Naendelea. Aidha, kuna ushauri kwamba kwa kuwa idadi ya wanawake ni ndogo katika baraza hilo, basi aongezwe mjumbe mmoja mwanamke kutoka kila chama cha siasa. Hatua hii itaongeza idadi ya wajumbe wa baraza la vyama vya siasa na kuongeza gharama za uendeshaji. Narudia tena, na kuongeza gharama za uendeshaji.
uendeshaji.
Hivyo Hivyo endapo ataongezwa tena mjumbe mmoja ambaye ni mtu mwenye ulemavu, narudia, hivyo endapo ataongezwa tena mjumbe mmoja ambaye ni mtu mwenye ulemavu kutoka kila chama cha siasa, idadi ya wajumbe wa baraza la vyama vya siasa itakuwa kubwa na kufanya gharama za uendeshaji kuwa kubwa. Naomba tuendelee mwenyekiti.
Sasa ndugu waandishi, kwamba unaona kabisa kwamba hichi ni kikosi kazi cha rais. Rais kaamua kwamba naambieni changamoto, lakini inafika kipindi watu ambao wamekaa mule ndani wanampelekea Mheshimiwa Rais kwamba kama watu wenye ulemavu tutawashirikisha kwenye ngazi ya maamuzi, basi gharama itakuwa kubwa.
Njoo lego ndani huko.
Gharama itakuwa kubwa. Sasa tunajiuliza, gharama hii itakuwa kubwa, anatoa nani mfukoni kwake? Na hapa ndio maana sisi tumekuja na hili jambo, kwa sababu kikosi kazi cha rais, maneno haya maana yake kaandika msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu ndio alikuwa mwandishi wa kikosi kazi. Sasa kama watu wale, imagine, fikirieni tu kwa mawazo, kwa sauti, kwamba watu waliopewa dhamana wanaamini kwamba mtu mwenye ulemavu anampelekea rais, mtu mwenye ulemavu ukimshirikisha kwenye ngazi ya maamuzi, kwenye baraza la vyama vya siasa na kwinginevyo, gharama inakuwa kubwa. Yaani sisi ni wa gharama, ni kubwa gharama. Yaani sisi ni mizigo.
Ila wengine.
Yaani sisi maana yake kwamba yani ni kama vile mizigo kwamba serikali yetu haiwezi kutubeba. Na hichi kikosi sio, hii ripoti sio imepelekewa mkurugenzi wa taasisi, mkurugenzi labda sijui wa taasisi fulani au wa kampuni. Ripoti hii amepelekewa rais. Inafika kipindi watu ambao tunawategemea kabisa, watu ambao tunawategemea kwamba wao ndio watu ambao sasa rais kaamua na mambo yetu atayapeleka kwa haraka, wanakuja na mchakato na uchambuzi wa kwamba watu wenye ulemavu ukiwashirikisha gharama itakuwa kubwa. Sasa ndugu waandishi, hii ni ripoti moja, hii ni ripoti moja ambayo tumeiona, dokumenti moja ya serikali tumeiona. Lakini sisi kama watu wenye ulemavu tunaamini kwenye ajira kuna maoni haya haya. Ukiajiri watu wenye ulemavu nchi hii, gharama itakuwa kubwa. Sisi kama watu wenye ulemavu tunaamini kwamba hata kwenye masomo mawazo ni haya haya. Kama ukimsomesha mtu mwenye ulemavu gharama itakuwa kubwa. Na tunaamini mtu aliyoandika hivi mawazo yake katoka nayo kwenye familia. Yaani mpaka leo anawaza kwamba mtu mwenye ulemavu hana impact. Sawa, gharama itakuwa kubwa. Tija hatuna. Hatuna tija. Nchi hii hatuna tija watu wenye ulemavu. Na Kiswahili gani cha kusema, yani ilipotoka wazo la kuongeza wanawake, imeongeza tu gharama, haijakuwa kubwa ila imeongeza tu gharama. Na wanawake hao walikuwepo, ila uwepo wao ulikuwa mchache. Walikuwa wachache, wakaongezwa. Watu wenye ulemavu ambao hawapo kabisa katika hiyo ngazi ya maamuzi kwenye hilo baraza, wanatoka na kauli kwamba kama tutaongeza kila chama gharama itakuwa kubwa. Yaani sisi ni wa gharama. Na mawazo hayo tumeona yapo katika maeneo mengi kwamba ikifika ulemavu kushirikishwa katika ngazi yoyote, watu wanafikiria gharama, watakuwa na wasaidizi. Uliza, lini serikali ilishindwa jambo kwa ajili ya gharama? Lini serikali inafanya kitu ambacho hakina gharama? Kauli kama hizi sisi kama jukwaa la wanasiasa la watu wenye ulemavu, sisi hizi tunaita kauli za kibaguzi, na tusingependa kuzisikia ama kuziona kwenye dokumenti nyingine yoyote ya kiserikali. Kama walikuwa wanazifanya huko nyuma wazifanye basi, kama linawezekana kufutwa zifutwe, kwa sababu huu ni msiba, wanavunja mioyo. Nyinyi wote mashahidi, tunajitokeza maeneo mbalimbali, tunajipambania, kumbe wenzetu wanatufelisha kwa makusudi, kwa maana tu kwamba sisi ni wa gharama. Ndio maana katika sehemu zote tupo wachache, kwa sababu nyinyi mashahidi leo bungeni wapo watatu, vile wamekimbia gharama zaidi ya watu 300 na wale, lakini waliamua kuchagua watu watatu kwa sababu hao watu watatu gharama yake ndogo. Lakini tunaenda tena Watu wenye ulemavu wangapi wana ajira? Bado kuna watu wenye ulemavu wanakosa. Kwa kauli kwamba hao tukiwaajiri ni wa gharama. Hizi kauli kwa kweli kama jukwaa la wanasiasa la watu wenye ulemavu tunazilani na tunazipinga kikamilifu, na tunasema sasa hizi kauli hazikubaliki na hatukubali. Hatukubali sio maana ile kama inayotokea Sudani. Haitukubali maana yake haikubaliki na haivumiliki kwa kauli kama hizi. Tunarudia tena, hii ni dokumenti tu ya serikali tumeipata sisi, lakini tunaamini kwenye nyanja ya kisiasa tumeambiwa sisi ni mizigo ya gharama. Kwenye nyanja ya ajira maelezo ndio haya haya, wakikaa kitoka wanatoka na neno au ni wa gharama. Kwenye elimu hata kuchaguliwa elimu za juu itakuwa hayo hayo. Kwenye afya itakuwa hivyo hivyo, tunaelekea kule kama watu wenye albino tunakufa na kansa na nini, kumbe wao wanaona sisi ni wa gharama. Hii kauli kwa kweli hatujapendezewa nayo, na hii tunailani, tunalani na tunataka sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais uchambuzi huu hautupilie mbali, sio uchambuzi sahihi. Kama kweli kikosi kazi hichi kilikuja kwa ajili ya kutanzua mikwamo ya kisiasa, na sisi watu wenye ulemavu ni wanasiasa, tunakuja leo sisi bado tunawekewa nyundo. Maana hapa tumewekewa nyundo kwamba hao ni wa gharama, hapana nao kuwashirikisha. Kwa hiyo tunailani, tunasema hii hapana na hatuikubali. Na hatuikubali kwa maana ya kwamba haikubaliki, haikubaliki na haivumiliki, na kama imeendelea basi iendelee kuwa mwisho. Sasa mwisho wa siku tuseme Mheshimiwa Rais alisema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba kama mnatukosoa mtupe na dawa, mtupe na jambo, nini tufanye. Sasa sisi kama jukwaa la wanasiasa la watu wenye ulemavu Tanzania tunasema tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuandaa hichi kikosi kazi, japokuwa hayo maoni aliyopelekewa amepelekewa maoni ya watu na maoni haya maana yake ametoka kwenye ofisi ya msajili ambaye kwa makusudi hataki kutushirikisha katika ngazi ya maamuzi kwa kusingizia gharama. Kwa hiyo hapa tunasema tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa nidhamu ile ile, kwa upendo ule ule, kwa taratibu zile zile ambazo zimewafanya wanawake waingie kwenye baraza, na sisi tunaomba itumike utaratibu ule ule, kwa sababu hapa wamesema sheria haijabadilika, na sheria ilikuwa inaruhusu watu wawili, na kwa sababu ya uchache wakaongezwa wanawake mmoja kila chama. Sasa wale wanawake walikuwa wachache, sisi hatupo kabisa. Kwa hiyo na sisi tunataka vile vile ilivyotumika utaratibu ule ule, hekima ile ile, tunaomba itumike tena, watu wenye ulemavu washirikishwe kwenye ngazi ya maamuzi ambayo ni kwenye ofisi ya msajili. Vikao vyote vinavyokuja kwenye vyama vyetu, kwa sababu sisi tumetoka kwenye vyama na tunaona barua zinazokuja zinasema katibu, mwenyekiti na mwanamke mmoja, kiongozi wa wanawake mmoja. Basi tunataka sasa, Mheshimiwa Rais tunaomba amuelekeze msajili wa vyama kwamba aongezeke na mtu mwenye ulemavu mmoja. Na hapa tuseme kwa sababu wao wamekoti kwenye gharama, nchi hii hakuna watu ambayo wamewahi kuwa wazalendo kama watu wenye ulemavu. Nchi hii tangu ianze, sisi watu wenye ulemavu ndio wazalendo. Hatujakuwa na kiongozi mkubwa sisi, hatujakuwa na mamlaka makubwa. Baraza la mawaziri tuna naibu waziri mmoja, bungeni tuna wabunge watatu, manaibu waziri hatufiki watano, balozi hadi sasa hivi najua mimi upo mmoja. Kwa hiyo sisi ni watu ambao wa kuongozwa, na hakuna uzalendo mkubwa kama wa kuongozwa. Sisi tumekubali kuongozwa. Kwa hiyo kimsingi wasifikirie gharama. Kama msajili anaona sisi ni wa gharama, sisi kwenye vyama hatulipwi. Mimi natoka AFP, hajawahi kunigharamia, Mheshimiwa Rais hajawahi kunigharamia, tunajitolea. Sasa uwepo wetu kwenye baraza na kwenye vikao vingine mbalimbali vyovyote vile vikubwa, ni uwepo wetu ni muhimu kuliko posho, kwa sababu sisi haturuhusiwi kugharamiwa na kodi za wananchi wa nchi hii. Sisi tutajitolea. Tunaomba watushirikishe, sisi tutajitolea kama tunavyojitolea kwenye vyama.
Wao wanaona sisi wa gharama, sisi haturuhusiwi. Wanataka tukae barabarani, wakipita washushe vioo, watugie shilingi 500. Sasa sisi kazi ile ile tunaifanya na tutajigharamia, kiwe kikao Dodoma, kiwe Zanzibar, kiwe wapi, sisi tutajigharamia, lakini tunahitaji uwepo wetu. Kwa hiyo tunaomba sasa busara zitumike, watu wenye ulemavu tushirikishwe kwenye ngazi ya maamuzi, iwe kisiasa, kiuchumi, kiafya, kielimu. Kwa hiyo sisi kama wanasiasa wenye ulemavu tunahitaji sasa, tunaomba Mheshimiwa Rais afanye busara ile iliyotumika ya kuwaingiza wanawake mmoja mmoja kila chama,